Hakikisha maiki yako inazungumza hizo mbwembwe baada ya mkutano, sawa sawa. Acha sasa dawa ingie, au mnasemaje? Mimi nitaanza kuuliza maswali matatu, ni kawaida yangu kuuliza ili tujuane, sawa sawa. Jina langu naitwa Twaha Mwaipaya, nimeshajitambulisha, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa mstaafu, ila bado tuko barabarani tunapiga mzigo, sawa sawa. Swali langu la kwanza, hapa sukari mnanunua shilingi ngapi? 3,000. 3,500. 3,000, 3,500. Kwa sehemu hii mtachanganyikiwa tu. Bwana diwani, wewe ukitoa shilingi 1,000 dukani unauziwa, ukitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi unanunua sukari shilingi 1,000. Naye ananunua shilingi 3,000. Pigie makofi bwana diwani. Ukienda kwenye zahanati hapa mna madawa ya kutosha nyie? Sera ya afya inasema mtoto mdogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 atatibiwa bure. Nyie watoto wenu wanatibiwa bure hapa? Mtoto hata akizaliwa leo aumwe kesho mnatoa fedha, uongo kweli? Bwana diwani, wewe kwako salama, utoe hiyo fedha ya matibabu hospitalini, unatoa? Anatoa naye. Chapa makofi kwa diwani. Watu wa hapa nyie, mkipanda basi mnasafiri nyie. Mtu akitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi anasafiri bure? Si anatoa nauli? Hapa mna michango lukuki mashuleni, uongo kweli? Mnatoa michango, uongo kweli? Tumeambiwa elimu bure, wazazi wa watoto wa CCM watoe hiyo michango. Mmechangia hapa, mmesema mna madarasa, mmechanga michango, mmechanga je? Imefika kwenye linta wameanza kupaua. CCM hajatoa michango? Wametoa, uongo kweli? Bwana diwani, mlisema tutausoma namba, tunaisoma namba kwenye uchaguzi, tunaisoma Chadema, tunaisoma wote. Wote tunaisoma namba, uongo kweli? Yupo ambaye yuko salama? Hakuna ambaye yuko salama. Sasa tukija kwenye jukwaa hili kuzungumza, mwe mnatuelewa. Tukija kwenye jukwaa hili kuzungumza, muwe mnatuelewa. Chadema tumesema muda huu, no, no reforms, no election. Hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi, uchaguzi hautafanyika. Sio tunasusia uchaguzi. Sawa sawa. Wakileta maboksi pale kwenye kituo cha kupigia kura, hatutakaa nyumbani kususia uchaguzi, tutakwenda kuchukua maboksi tuondoke nayo. Haiwezekani mkatumia fedha zetu, kodi zetu za kahawa, kodi zetu za kununua bidhaa madukani kwenda kuua Watanzania kwenye uchaguzi. Mko tayari? Uchaguzi wa serikali ya mtaa, uchaguzi wa kijiji, kitongoji, serikali ya mtaa, CCM wameua watu wawili kwenye uchaguzi ule. Serikali ya Rais Samia. Unakutana na mtu anakuambia, oh, mama anaupiga mwingi. Upi wa mauaji huu? Mama mitano tena akaue tena. Mama mitano tena akateke tena. Mama mitano tena akaibe uchaguzi tena. Mko tayari? Nyie watu sikilizeni nyie. Sikilizeni nyie. Hawa polisi mnaoona hapa hawa hawapo wa kutosha hawa. Miaka yote mnakuja hapa mnalia, nyie mlima shamba, nyie si mnalima? Ukienda asubuhi kwenye shamba lako la kahawa ukamkuta mwizi anaiba kahawa, anaiba ndizi, unanyoosha mikono juu unamshtakia Mungu. Unasema, ewe Mungu, tazama mwizi huyu baba. Baba anaiba ndizi, baba shughulika naye. Unasema hivyo. Si unamshughulikia? Asante. Kati ya mwizi wa ndizi na kahawa na mwizi wa kura wana tofauti gani? Wote ni wezi. Kwenye uchaguzi huu, kama ambavyo tunamshughulikia mwizi wa kahawa na mkungu wa ndizi, na mwizi wa kura atashughulikiwa kwa kiasi hicho hicho. Sawa sawa. Tumesema.
Hatutaki tena na tupo tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Watu wa Kagera, nyie mliongoza vita, mababu wa Kagera, uongo kweli? Mngekuwa waoga Tanzania ingekuwa hapa. Nyie si mlimpiga Idi Amin nyie? Au sio nyie? Si mlimpiga vizuri kabisa? Ukombozi wa pili ni kuiachia Tanzania uchaguzi ulio huru na haki. Sawa sawa? Tunataka diwani wa CCM akikalia kiti kwenye meza hii awe amechaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi wa huru na haki. Mzee, sio kuja kupiga picha tu hapo mmetupiga mzee. Sawa sawa. Watu hawa mnaishi nao mtaani, mnasali nao, mnalima nao, mnazika pamoja, mnasafiri pamoja. Kwa nini mwaibie kura watu hawa? Hamzikani nyie? Hamuuguzani nyie? Hamlimi pamoja nyie? Kwa nini ukifika uchaguzi mtu akaibe kura ya mtu mwingine? Tumesema hivi, mwaka huu ni mwisho. Yaani mimi ni askari ambaye sina cheo chochote wa kupigania no reforms, no election. Juu utakutana na Mheshimiwa Tundu Lissu, chuma kweli kweli. Ukishuka kwa chini utamkuta John Heche, chuma kweli kweli. Shuka chini John Mnyika, chuma kweli kweli. Alafu jeshi la mwisho ni nyie, mna nguvu kuliko wao. Uongo kweli? Nyie wazee nyie wazee wa Chama cha Mapinduzi nyie, tuungeni mkono kwa sababu Chadema tuna sera zinazoeleweka kwenye elimu. Walichukua sera ya Chadema ya elimu bure, uongo kweli? Sasa hivi watoto wenu wanasoma bure nyie? Mtoto akienda shule leta mchango wa mlinzi, mchango wa mtihani, mchango wa mwalimu, mchango wa chakula, uongo kweli? Yaani kutoka Januari mpaka Desemba ukijumlisha michango aliyomtolea mwanao zaidi ya 300,000 mpaka 400,000, uongo kweli? Wajinga ndio waliwao. Sio Chadema, sio CCM, uongo kweli? Huyu bwana diwani yuko hapa, huyu bwana diwani. Kama kweli Chama cha Mapinduzi ni chama cha mfano, si diwani wa kata hii? Kama Chama cha Mapinduzi ni chama cha mfano, wangepaua shule kwenye linta pale. Yaani kama wewe serikali ni chama cha mfano, bwana diwani yupo, mapolisi wapo hapa, usalama wa taifa wapo, unapaua nyumba ipo kwenye linta, wewe una akili timamu wewe? Wewe si uchunguzi wewe? Nasema uongo hapa? Namuonea mtu hapa? Uzuri polisi yuko, nikisema uongo si watakamata? Bwana polisi, nikisema uongo kamata, chapa ndani, weka ndani. Sawa sawa. Sasa nataka niseme na dakika 15 niwape tatizo, niwape suluhisho. Sawa sawa. Na kuchapa tatizo na kuweka kwenye mstari. Ndugu zangu polisi, tuungeni mkono Chadema. Mtajiuliza kwa nini? Ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka 2022 na mwaka 2023, CAG mimi nukuu kwenye polisi, ukitaka wapige nukuu, ukienda kichwa kichwa utachapwa ndani. Ripoti inasema fedha za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Nirudie, fedha za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Si wapo? Nikidanganya tu watanikamata. Hapana, yaani kazi yenu nikiongea uongo nyinyi kamateni tu niweke ndani, na viongozi wangu msiniwekee dhamana. Sawa sawa? Hey, niachie mimi na wao. Hawa polisi, ndugu zangu polisi hawa tunawasemea kwa sababu walituomba tuwasemee, na sisi Chadema hatubagui wa kumsemea. Chapa makofi kwa Chadema. Sawa sawa. Polisi kila mwezi anakatwa shilingi 5,000 kwenye mshahara wake. 5,000 hiyo inawekwa kwenye mfuko.